Yes, hii ni Lokoma TV. Tuko hapa na Maalim Kasim kutoka Temeke. Shekhe, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Vipi hali yako?
Salama kabisa, tunashukuru.
Sana wana.
Asante, asante. Shekhe, tueleze nini dhamira na dhumuni la dua hii?
Kwanza dua ni silaha. Dua ni silaha, dua ni ngao. Katika ulimwengu tunaoishi sasa hivi tuna matatizo mengi. Kuna matatizo ambayo mengine huwa tunafanyiana wakati mwingine wanadamu kwa wanadamu wenyewe. Leo kwako baadhi ya wanadamu hata akiona mwanadamu mwenzake anaumwa yeye anafurahi. Mwanadamu mwenzake amefukuzwa kazi yeye anafurahi. Mwanadamu mwenzake ndoa imeharibika yeye anafurahi. Kwa hiyo dua hii inakuwa inakuepusha na zile shari za watu wa namna hiyo ambao furaha yao kuona anguko la wanadamu wenzao. Kwa ndio maana tunakuwa na dua kama hiyo, kwa sababu unaweza kukaa na mtu anacheka na wewe anakukumbatia vizuri, anakusifu, lakini kumbe rohoni mwake imekunja. Tunao hapa katika makazi yetu, tunao katika maofisi yetu, mitaani, wakati mwingine wengine mpaka ndugu. Ukipata kazi anasema huyu ataringa, kwa furaha yake kuona umeharibikiwa kazi. Wengine ndugu yako wa damu kabisa. Kwa hiyo tunafanya dua hapa ili Mwenyezi Mungu kwa zile shari zilizotukumba ziondoke, na zile shari ambazo kwamba hazijaja tuwe na kinga, kwa sababu kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza la dua. Jambo la pili, kuna hawa viumbe tusiowaona kwa macho ambao mapepo kwa lugha nyingine tunasema, ama mashaitani wa kijini. Hawa hatuoni kwa macho na wako wengi kuliko sisi. Katika nyumba zetu wapo, vyooni wapo. Ndio maana wakati mwingine utasikia mtu kaanguka chooni, kaparalyze, vitu kama hivyo. Mitaani, majiani wapo. Wakati mwingine ndo anakukumba na majini wapo. So elimu, so mambo ya ngano. Kuna watu wanajua kwamba ni habari za ngano za uongo, wapo. Hapa mimi napokea mpaka madaktari. Mtu ana tatizo akienda kipima halioni, lakini anajisikia, mwingine kifua anasikia kinamuuma, mwingine mpaka anahisi kukohoa damu, anakohoa damu kabisa, anafanya check up, hana tatizo lolote. Lakini nini kinampelekea hivyo? Bimaana kuna tatizo lipo ndani yake ambalo wakati mwingine halionekani mpaka hata katika vipimo. Kuna wengine wapo katika ndoa miaka ya katika, hapati mtoto, anaenda kufanya check up, hana tatizo yeye mwanamke, hana tatizo mumewe, lakini hapati watoto. Ama mwingine akishika ujauzito unaharibika. Na unaweza ukakuta na kuhadisia tu, bwana mimi naota napata mtoto, ama mwingine naota nanyonyesha, ama naota wakati mwingine nashiriki tendo la ndoa. Ni dalili zinazoonesha kwamba ana mashaka katika mwili wake. Sasa matatizo haya hayatoki kwa Panado, hayatoki pengine apigwe drip hospitali. Matatizo haya kutoka kwake ni kunyanyua mikono kumwambia Mungu, kwa sababu Mungu ndo aliwaumba hawa viumbe na yeye ndo anajua nguvu zao na shari zao. Kwa hiyo hii ndo dhumuni la dua yetu. Dua vile vile tunaiombea mpaka nchi yetu ya Tanzania amani. Ukiangalia msamiati wenye maneno machache, herufi chache, lakini maana kubwa kabisa. Sisi hapa tumekaa tunahojiana hivi kwa sababu ya amani, kwa sababu tuna amani katika nchi yetu. Tusingekuwa na amani tusingekaa. Kwa hiyo amani, pamoja na viongozi wa serikali kufanya juhudi katika upande wao, na sisi tunafanya juhudi kunyanyua mikono. Mungu atujalie tuwe na mshikamano, tupendane, tuvumiliane. Haya mambo hayawezi yakaenda bila ya dua. Kwa dua imekusanya mambo mengi, ndio maana kila kukicha watu utakuta wanakuja hapa wanashiriki dua na wanapata faida kubwa mbalimbali.
Sawa Sheikh. Ukiwa huu ni mwendelezo wa dua kwa mkoa wa Dar es Salaam, je, watu wa mkoani lini watapata hii huduma?
Tunaambia kwanza watu wa mkoa wa Dodoma. Dodoma tutaingia pale katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao itakuwa ni mwezi wa tatu. Ni tarehe ngapi tutakuja kuwafahamisha. Kuanzia wiki ijayo tutaanza kuwapa tarehe. Watu wa mkoa wa Dodoma wajiandae kwamba tutakuwa Dodoma, kwa sababu tunahitajika mikoa mbalimbali. Watu wana changamoto mbalimbali. Wengine hapa watu wanakuja kutoka Dodoma kila siku, wanakuja asubuhi na treni asubuhi, Wanaondoka na treni ya jioni. Hata leo hapa walikuweko takriban watu 18 wametoka Dodoma, na wanakuja wakati mwingine mara kwa mara, lakini wengine uwezo wao mdogo wa kuja, na mtu ana matatizo unamsaidiaje? Kwa hiyo hatukupasa wakati mwingine kumfata kule aliko. Kwa tutaanza na mkoa wa Dodoma mwezi wa 3. Tutawajulisha tarehe na tutawajulisha tutakuwa sehemu gani na kwa siku ngapi. Baada ya Dodoma tutakuja katika mikoa mingine.
Utofauti wa dua hii ya Jumapili ya kanisani, utofauti wake ni nini?
Sisi tunaomba kwa imani yetu ya Kiislamu. Tunayemuomba hapa sisi ni Mungu, na wao wanaomba kwa imani yao, na wao wanamuomba Mungu anayemwamini. Ingawa sote tunaamini Mungu mmoja, isipokuwa njia zetu za kuomba ziko tofauti. Kwa hiyo ndo tofauti kubwa. Sisi tunaomba kwa mujibu wa Qur'ani ilivyoshushwa. Ndio maana hapa tukisoma huwa mara nyingi tunatumia lugha ya Kiarabu, kwa sababu ndio lugha iliyoshushiwa Qur'ani. Hata nyiradi zetu tunasoma kwa lugha ya Kiarabu. Ndugu zetu wanaomba kwa lugha ya kwao. Mnifahamu? Kwa hii ndiyo tofauti. Sisi hapa tukifanya dua ni lazima wanawake wao wamejifunika vizuri, nywele visionekane, sehemu mbalimbali ambazo kisheria kwa sisi Waislamu zikionekana ni tupu ama ni utupu, wanakuwa zote wanajisitiri vizuri. Hata watu ambao kwamba si Waislamu wanakuja hapa, ambao ni upande mwingine huu, wanakuja na wanafata yale mavazi tunayowaelekeza sisi. Sisi hapa tukiomba dua, kama mtu ana rangi katika kucha huwa tunamshauri atoe rangi katika kucha, kama kaunganisha kucha atoe. Sijui huku upande mwingine wao kunakuwa na utaratibu gani. Kwa hapa najibu kutokana na upande wangu mimi. Lakini hatubezi, yote ni maombi. Kula natumia kwa kusema ni maombi, huku ni dua. Na
Huu ni mwaka wa mgumu sana kama watu wanavyosema, na majanga yaliyotokea kwako, unaonaje? Ni mwaka wa majanga kweli?
niseme kitu kimoja. Mwanadamu kuna mambo ambayo yamewekwa pazia kuyafahamu. Sasa hivi hapa ni saa 10. Imewekwa siri kwa jambo litakalotokea 10:05 hulijui. Kwa upande wangu mimi siwezi nikasema kwamba ni mwaka wa majanga au mwaka wa neema. Hii ni siri. Kuna mambo matano kwa mujibu wa imani yetu huwezi kuyajua wewe mwanadamu, anayeyajua ni Mungu. Moja katika mambo hayo litakalotokea baadaye, anayejua ni Mungu. Sasa kusema huu ni mwaka wa majanga au ni mwaka wa neema, hapo itakuwa mimi naingia katika utawala wa Mungu, anayejua ni Mungu. Lakini yote kwa yote, kwa kuwa tunaelekea katika uchaguzi, ni mwaka wa uchaguzi, mara nyingi tunaangalia historia ya nchi mbalimbali. Baadhi ya nchi zimetoka katika umoja wao kwa sababu ya uchaguzi. Kwa ndo maana hata katika dua tunazoomba tunamuomba sana Mwenyezi Mungu atujalie tuzidi kuwa na mshikamano, atuepushe na mabalaa na majanga, kwa sababu miongoni mwa faida ya dua inakuepusha na majanga. Hata kama Mungu kaandika upatwe na kitu gani cha kukuhuzunisha, cha kukuumiza, utakaponyanyua mikono kumuomba akuepushe, Mungu anakuepusha. Dua ni kitu kikubwa. Yawezekana Mungu alikuandikia katika maisha usipate mtoto, lakini ukiomba dua, wanasema dua inabadilisha kadari ya Allah. Kadari ni lile jambo alilopanga Mungu, alilopanga Mwenyezi Mungu. Pengine Mungu amekuandikia maisha yako usipate mtoto, ukawa hujarogwa, huna matatizo ya kibiolojia, lakini Mungu tukaandika usipate mtoto. Hii ni kadari, lakini kadari huwa inabadilika utakapoomba dua. Lile lile jambo aliloandika Mungu litokee kwako, ataligeuza lisitokee utakapomuomba.
Kwa kujibu kwamba mwaka wa majanga au sio wa majanga, hiyo ni siri aijuaye ni Mungu. Na mtu kusimama akasema huu ni mwaka wa majanga, atuambie ametoa wapi dalili hiyo, yeye anaipata wapi? Kwa sababu sisi Waislamu tunaangalia katika Qur'ani na Sunna, ndio tunamwangalia. Kwa anga atuambie ametoa katika aya katika Qur'ani au katika Sunna, na kama hakuna huko, maana yake hayuko sahihi kwa alichokizungumza.
Shehe, kuna wengine wanasema wanaoteshwa.
Wako watu wanaweza kaoteshwa. Unaweza ukaoteshwa. Unaweza ukaota kitu kikatokea kweli, na si vyote unavyoviota kama vinatokea kweli. Hakuna mtu anayeota vitu vyote vikatokea. Anayeota vitu vyote vikatokea, hao ni manabii, na kwa mujibu wa imani yetu sisi hao hawapo sasa hivi. Kwa mujibu wa imani yangu mimi Muislamu, hakuna nabii atakayekuja kutokea wa Kiislamu tena au mtume wa Kiislamu. Sizungumzii upande mwingine, mnifahamu vizuri. Sasa kuota kitu kikatokea, hiyo inaweza katokea kwa mtu yoyote tu, inatokea. Na ndio maana wakati mwingine tunaambiwa ndoto tusivipuuzie. Mungu anaweza akakuonesha maono ambayo yakatokea kweli, ama vingine akakuonesha tahadhari, ama vingine akakuonesha viepuke. Hii ni yeye sasa ndo kakuonesha, yeye ndo aliye kuonesha. Ndo pale pale narudi, ajuaye kitu kitatokea baada ya dakika kadhaa au masiku kadhaa ni Mungu, si mwingine yoyote. Kwa kuota katokea, inaweza mtu akaota katokea, lakini si vyote kwamba mtu anaota vikatokea. Viko vitakavyotokea na vipo visivyotokea. Kwanza katika Qur'ani Mungu ameweka majina 99 majina yake. Kila jina lina kazi yake, lina kazi yake. Ukifanyiwa dua iliyokuwa sahihi kwa tatizo ulokuwa nalo, Mungu kashasema niombeni nitajibu, lazima ijibiwe. Ingawa unaweza ukataka ijibiwe kesho Jumatatu, Mungu asijibu kesho Jumatatu, akajibu Alhamisi. Unamwomba Mungu gari, Mungu akaangalia kwamba huyu nikimpa gari kutokana na vurugu zake atavunjika miguu, akawa hakupi. Akakupa kitu chingine kilichokuwa bora zaidi kuliko ulichokitaka, kwa sababu anakuepusha usivunjike. Sio kama hajajibu dua yako. Unamwomba Mungu, nijalie nipate kazi kampuni fulani, nipate kazi kampuni fulani, Lakini Mungu akakupa kampuni nyingine. Ameona pengine akikupa kampuni hii unaweza wewe ukenda jela. Si kama hajajibu, amejibu, amekupa kile kinachostahili kwako. Kwa unaweza ukataka kitu wakati mwingine, lakini kikawa si kitu kizuri kwako. Kwa sisi Waislamu katika Qur'ani kuna Surat Maryam. Babake Maryam kabla hajapatikana huyu Maryam ambaye ni mama yake Yesu, baba yake Maryam ambaye ndo babu yake Yesu, katika dua alizokuwa anamuomba sana Mungu, alimuomba Mungu amjalie apate mtoto wa kiume, mtoto wa kiume ambaye atakuwa mcha Mungu. Lakini Mungu hakumpa wa kiume, akampa wa kike ambaye ni Maryam. Lakini huyo wa kike akawa jina lake ndo mwanamke pekee aliyetajwa katika Qur'ani. Ndo ni miongoni mwa watu waliokula vyakula vya peponi wakiwa wapo duniani. Mungu alimnyanyua daraja. Ni mwanamke pekee aliyepata ujauzito bila ya kuingiliwa. Angalia daraja aliyompa. Lakini hakupewa baba mtu, hakupewa mtoto wa kiume, alipewa wa kike, lakini Mungu akampa daraja kubwa kabisa. Kwa dua siku zote inajibiwa. Kwa hiyo Mungu anajibu kilichokuwa kizuri kwako zaidi. Umenifahamu vizuri? Ingawa wakati mwingine ukaona hiki ni kibaya, lakini akakupa kilichokuwa kizuri. Kuna watu wengine wanaomba katika kazi zao Mwenyezi Mungu awaepushe na mabalaa. Utakuta mtu yupo kazini anafukuzwa kazi, anaanza kusema Mwenyezi Mungu umekuomba uniepushe na mabalaa, umenipa balaa. Lakini siku mbili tatu anasikia wenzake, yeye hafukuzwi kazi, anafukuzwa kazi, wenzake wamekamatwa, wanaenda jela, wanafungwa.
Sasa aliyefukuzwa na huyu aliyefungwa bora nani? Mnafahamu vizuri hapo. Kwa Mungu kampa kilichokuwa kizuri na kamwepusha na mabalaa.
Anakupa unachostahili, sio unachotaka.
Naam. Ndio Mungu anakupa unachostahili. Siku zote ukimwomba si unachotaka. Unaweza ukamwomba nataka hivi akakupa vingine, lakini ndo akaona hichi wewe ndo kinakustahili. Kwa hiyo dua kama dua Mungu amekwisha ahidi inajibiwa, na lazima Mungu akujibu utakapoomba. Ni lazima.
Shehe, dua yako ya tarehe 23 watu wategemee nini?
Kwanza tunawakaribisha ndugu zangu wanaotuangalia popote walipo. Hii ni dua maalum, ni dua kubwa ya kuja kumwomba Mungu atujalie ushindi katika majambo yetu, kwa sababu dua hii itaambatana na vichinjo vya wanyama watukufu. Watachinjwa ng'ombe, watachinjwa kondoo, watachinjwa mbuzi. Washirikina huwa wanachinja kwa ajili ya mizimu, lakini sisi tutachinja kwa ajili ya Mungu huku tukinuia. Siku zote utakapokuwa unapenda kuchinja kwa ajili ya Mungu, wallahi utakuwa ni mtu mwenye mafanikio makubwa katika majambo yako. Ingawa jambo la kuchinja wengi wamelisahau. Watu wanajua kuchinja wakitaka kula tu, lakini kuchinja kwa ajili ya kunuia iwe ni kafara juu ya majambo yao, wengi wamesahau. Wengi hawajui umuhimu wake. Kwa hiyo hii itakuwa ni dua maalum itakayoambatana na kafara, na ni miongoni mwa dua zinazojibiwa kwa haraka. Kwa hii tunaalika wenye maradhi sugu, tunaalika watu wenye changamoto nzito mbalimbali, miaka nenda miaka rudi zinawatesa. Tunaalika watu wenye vifungo mbalimbali, tunaalika watu wanaotaka kinga. Kwa hiyo ni dua maalum hii ambayo watu hawatakiwi kukosa popote walipo. Na hii wanashiriki hata watu waliokuwa nje ya nchi, watu waliokuwa mikoani, popote mtu anashiriki kule kule aliko, watu tunampa utaratibu pindi atakapotupigia namba zetu za simu, tunampa utaratibu, na wengi wanafanya hivyo. Katika mwezi mwaka jana tulichinja ngamia. Watu wako Marekani, wako Uingereza, wako Uarabuni, wengine wako South Africa, nchi mbalimbali walishiriki, na wengi wakaja akatupa majibu mazuri kulingana na majambo yao. Hao wako mbali tu, na waliokuwa hapa ndani ndio kabisa wengi wamepata faida kubwa kabisa katika dua hiyo. Kwa ni dua maalum, na dua hii watu watarajie majambo makubwa na mafanikio makubwa katika majambo yao.
Shehe, hizi nyama zinazotumika baada ya dua kafara, labda mbuzi au kuku, na uwezekano wa kuliwa au la?
Na hili linatoa sana hofu watu. Mnyama yoyote aliyechinjwa kupitia dua, iwe watu tu wamechinja kwa ajili wapate mboga, iwe watu wamechinja kwa ajili ya kunuia majambo yao, ni mnyama halali na ni mnyama safi kuliwa, hana shida na hana madhara yoyote, hana madhara yoyote,
Kwa hiyo zile hofu za kusema hii nyama ya dua,
wala wasiwe na shaka. Unajua kuna mnyama wa dua watu wanachinja, na kuna wanyama wengine mtu ana mizimu majini yake anamwambia kila baada muda fulani uchinje, ile ndo haifai kuliwa. Mwingine anafuga majini yake, anaambiwa pengine kila miezi mitatu chinja, ile haifai kuliwa. Mnifahamu vizuri. Lakini hii kuchinja kwa ajili ya dua haina shida. Kwa hiyo watu wasio na mashaka hata kidogo. Ni nyama safi na ni halali, mtu pika rosti, kaanga, kula, wala hupati madhara.
unanenepa vizuri kabisa.
Zuri tu, na watu tunakula. Na hapa hata tukichinja ngamia huwa tunapika supu ya nyama ngamia, wagonjwa wote wanakula na wanatoa ushuhuda mkubwa na mzuri juu ya afya zao.
Kwa hiyo tarehe 23 tutakuwa ni hapa hapa.
Na mtakuwa ni hapa hapa Temeke Mwisho katika ukumbi wa kata 15. Hii ni dua maalum. Na kwa kuwa ni dua maalum, ndani yake kutakuwa na vichinjo maalum vya wanyama. Tunaambia tu ndugu zetu wachukue kadi mapema. Hii itakuwa ni dua maalum ambayo mshiriki anatakiwa awe na kadi. Kadi yako ile sadaka yako unotoa inachangia kwenda kuongezea wanyama ambao watachinjwa katika dua. Naam.
Kwa hiyo watu wanaotaka kuja kwa sasa hivi ambaye hajui ataanzia wapi ili aweze kufika hapa?
Mimi napatikana Tandika Majaribio siku zote isipokuwa Jumapili. Ofisi yangu ziko Tandika Majaribio. Tandika Majaribio pale unaulizia kwa Maalim Kasim, bodaboda yote kumuuliza anakuleta ofisini. Na kuwepo siku zote kuanzia saa 1 asubuhi na kuendelea Tandika Majaribio. Lakini kila Jumapili na kuwepo hapa Temeke mwisho, kwa sababu mkusanyiko wa watu wengi. Kule ofisini ni dua ya private mmoja mmoja. Na mtu ambaye kwamba anataka contact anaweza akanipigia tu katika namba zangu ambayo ni 0673 85 81 36, 0673 85 81 36. Kwa utanipata mimi mwenyewe, utanambia kama tatizo lako, na kama uko Dar es Salaam nitakushauri ufike ofisini tuonane na aweze kukusaidia insha Allah.